Ya kimichezo. Mchungaji, habari za leo?
Mungu ni mwema sana.
Uko salama?
Tunamshukuru Mungu sana sana kwa yote. Tumeshukuru zaidi ni kwamba tumeletewa viongozi wakatili zaidi.
Mmeletewa viongozi?
Wakatili wa makombe. Ndio tulichofurahi zaidi. Kwa hiyo mwaka huu.
Tuanzie hapo kwanza, kuamua kujiweka pembeni Mohamed Dewji Mo, rais mwenyewe. Kwanza umeipokeaje kabla hatujawazungumzia viongozi ambao wameweka madarakani?
Kwa ujumla ni kwamba uamuzi aliofanya ni mzuri kwa sababu yule yuko busy, ana mambo mengi. Kwa sababu ana mambo mengi, kwa vyovyote vile lazima atawe watu ambao watakuwa wanaendana na kasi ya Simba. Kasi ya Simba inataka tupate watu kama akina Barbara. Tupate watu kama kana Christian Magoli ambao wanaweza kushindana na kina engineer. Kwa sababu ukiangalia yule mwanadada yule na engineer anaingia mara 10.
Subiri kwanza. Barbara Gonzalez na engineer anaingia mara ngapi?
Mara 10 kwa yule dada. Yule dada yule angekuwepo hata swala la GSM kudhamini ligi lisingekuwepo.
Kwa nini?
Kwa kipindi kile ambapo mchakato kwa unaanza. Ni dada mwenye msimamo. Christian Magoli ana msimamo. Kwa hiyo tumepata viongozi ambao watatupeleka katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo mwaka huu tusipochukua ubingwa sasa tutachukua ubingwa mwaka gani? Mwaka gani tutachukua ubingwa kama engineer yupo afu ubingwa tutashindwa kuchukua?
Ujio wa hawa watu wawili pamoja na wenzao wengine. Majina haya ni maarufu tunazungumzia. Crescentus Magori ni mtu ambaye anafahamika, lakini pia Barbara Gonzalez. Ujio wao unaenda kubadilisha nini hasa kwenye uongozi wa Simba?
Misimamo. Kuna vitu ambavyo vingine tulikuwa tunafanya bila kukosa misimamo. Kwa hiyo tumeletewa mtu ambaye moja kwa moja ataenda kufiti. Hata mzee Azim Dewji katika ujumbe naye yumo, ni watu ambao wataisaidia Simba kwa kipindi ambacho hiki tunakoelekea. Sasa hivi hatuhitaji scenario ya maelezo. Sasa hivi hatuna excuse tena. Sasa hivi tunahitaji makombe. Sio makombe tu. Tarehe 16 tunahitaji kuifunga Yanga kwa gharama yoyote. Narudia tena. Kuifunga Yanga tarehe 16. Tutaibidi tuifunge Yanga kwa gharama yoyote. Tutaongea nini mbele ya wanashabiki wa Simba? Tutaongea nini kwenye jamii kama tutafunga tarehe 16? Ndio maana safari nimekuja kivingine. Nimesema hivi, safari hii tukifungwa na Yanga tarehe 16 na uchungaji naachana nao. Kutakuwa mna haja sasa uchungaji wa nini sasa?
Umefika mbali sana. Safari hii mkifungwa na Yanga
Na uchungaji naacha kwa sababu kutakuwa hamna haja ya uchungaji. Sasa mchungaji usaidii. Mchungaji utatue matatizo ya watu. Sio kila siku unasema mchungaji wa Simba, mchungaji wa Simba, lakini timu inafungwa. Kuna haja gani ya kuwepo wewe? Hakuna haja ya mchungaji wa Simba kuwepo endapo si Simba itaendelea kufungwa.
itakuwa ina maana kwamba mchungaji maombi yake yameshindwa kufika
Hayana nguvu wewe, ina maana huna mawasiliano na Mungu. Sio, unaelewa mpaka hapo? Tunachotaka sasa hivi tarehe 16 ndio watajua nguvu za mchungaji zikoje. Mimi safari nguvu naenda nayo. Kwanza kuanzia wiki ijayo nafunga 3 kavu.
kwa ajili ya tarehe 16.
Ya tarehe na Ijumaa nitaenda mlimani siku mbili tena naenda kuomba mpaka nipate majibu kwa nini tunafungwa na Yanga. Angalizo na tangazo, tangazo, tangazo. Wale wanaohujumu Simba kuanzia watu walioko ndani, walioko nje, safari hii msishangae kusikia mtu kafariki.
Tusishangae.
Usikie mtu kafariki. Kwa sababu ni mtego. Ndio maana nikasema kuanzia jana, leo na kesho kutwa nitazungumza, yoyote atakayehujumu Simba atakwenda na maji. Kwa hiyo mimi safari nimeamua kufanya hilo. Sijawahi kuingia mazima. Nusu finali niliingia nusu nusu ya kombe la shirikisho. Safari hii naingia mazima. Hatuwezi kufungwa na Yanga kwa mara nyingine tena. Haiwezekani tufungue sisi tu. Haipo hiyo kitu. Uwepo wetu utakuwa una maana yote.
Hii ina maana misimu minne mfululizo ya kupoteza ubingwa mlikuwa mnahujumiwa.
Nasema hivi, afadhali upoteze ubingwa kuliko kuendelea kufungwa na Yanga. Hii Yanga kitufunga itakuwa ni mara sio ya 5 hii.
Mmechoka. Ya tano
Itakuwa ni aibu, ya 6 itakuwa ni aibu mfululizo. Kwa nini?
mara sita.
Shida ni nini? Sitakubali. Mimi nitaomba ninavyoomba na nitaomba tena. Nitaomba kama sijawahi kuomba. Sitakubali litokee tena.
Wakati unazungumza haya wenzako wamekuja na kupiga kichwani na Ali Shabani kama waliweka wazi kwamba wamekuja na huo msemo kwa sababu tayari walishafunga mara tano mfululizo, wamechukua ubingwa mara nne mbele yenu mfululizo, na hivyo sasa hivi wanachokifanya ni kupiga kichwani, na wewe unahakikisha kwamba tarehe 16 lazima mwafunge. Itakuwaje hiyo?
Nasema tena, isije hiyo nyundo ikawarudia wao. Mimi naona hiyo nyundo itarudia wao. Nyundo ya tarehe 16 itarudia wao. Narudia tena. Barbara peke yake nisema ana injinia 10.
Barbara peke yake.
Peke yake sasa na kina injinia 10. Kwa hiyo mimi naonea huruma tarehe 16 wakiungana na maombi yangu. Yaani Mungu ni mkubwa bwana. Kabla tarehe haijafika watu wenye msimamo wamekuja wanaungana na mchungaji. Kwa hiyo ngoma inaenda hii inaenda pamoja. Kwa hiyo safari hii wanaohujumu Simba ndani ya Simba, wachezaji wanaopigana misumari nao wakae rede.
Nyinyi mnachukulia masiara. Ninachozungumza mimi ni swala la serious, ndio maana wiki nzima inasitiza. Wanaologana wenyewe kwa wenyewe, safari hii mwisho. Kufungwa na Yanga mwisho. Safari hii ndio mwisho, hatutakubali kwa gharama yoyote. Narudia tena, hatutakubali kufungwa na Yanga kwa gharama yoyote. Na mimi nasema tena, narudia tena, tukifungwa na Yanga tarehe 16 na uchungaji na achana nao.
Isije ikawa mabadiliko ya kauli yako, kwa sababu wenzenu wanajenga kikosi, wanaendelea, wanajenga timu, wameweka wazi kwamba imeshakuwa imara zaidi. Kwa nini unajipa uhakika sana wa kutamani kuona kwamba mnawafunga Young Africans?
Narudia tena. Narudia tena. Sasa hivi naenda kutumika nguvu. Sio ile nguvu wanayojua siku zote. Ni nguvu ya kipekee inaenda kutumika safari hii ambayo ni ya maombi. Narudia tena. Tukifungwa na Yanga tarehe 16 na achana na uchungaji. Kutakuwa hamna haja sasa mimi kuwa mchungaji sawa nini sasa? Unajiita mchungaji afu timu inafungwa kila siku na Yanga. Hiyo haiwezekani. Hii ndio mara ya mwisho kufungwa na Yanga Afrika. Na nilisisitiza hili maana najua nitakachoenda kukifanya safari hii.
Tumzungumzie mwenyekiti mpya wa Simba ambaye amepewa madarakani, amepewa mikoba na Mohamed Dewji. Kwako ni kiongozi wa aina gani na unadhani anaenda kufanya makubwa kiasi gani ndani ya klabu ya Simba?
Wale ukisikia friend of Simba miaka ile walikuwa na power, ndo wale. Wale lisilowezekana linawezekana kwa kupitia Christian Magoli. Ukimwona dada yule wakati yuko Simba, Simba ilikuwa na msimamo na Simba ilikuwa inafanya mambo makubwa. Kwa hiyo wana Simba wamefurahi sana kusikia majina yamerudi. Mfano kumpata kiongozi wa bodi aina ya Christian Magoli, kumpata mjumbe kama Azim Dewji, kumpata mjumbe kama dada yetu. Umeona bana, kumpata ujumbe na hao wengine walioteuliwa wote wakina Shangazi. Ukiwaingiza na hao waliopo, Simba itatisha sana mwaka huu. Tumepata listi ya kutupeleka moja kwa moja kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho na kombe la kila bingwa mwaka kesho na kombe la ligi pamoja na ngao. Kwa kuanzia tunaanza na ngao tarehe 16.
Unadhani shida ya Simba ilikuwa ni viongozi kipindi ambapo mna struggle kupata makombe misimu minne mfululizo?
Ndio maana mapungufu yameonekana. Sio kwamba wale wakufanya mazuri ndani ya Simba. Wakina Taylor ngine wamefanya makubwa na wataendelea kufanya makubwa. Ila kuna kipindi uongozi wako una shift. Hata unaonaga kwenye vyama, una shift uongozi, alikuwa rais fulani, ametoka anakuja rais fulani, kila mtu kafanya yake kwa kipindi fulani. Kwa hiyo kwa kipindi hiki sisi watu wa Simba, ujio wa bodi hii tulioiona kwa utendaji wao, kwa sababu tunawafahamu, na kumpata kiongozi wa bodi upande wa mwekezaji Christian Magoli, tumepata kitu imara sana ambacho kitatuvusha wana Simba, kwa sababu ni watu wenye msimamo, ni mtu ambaye anajijua. Na safari hii ninavyomjua yule bwana ambaye kwenda kukagua uwanja pale mechi na Berkane, alikagua uwanja akasema kwani tusichezee hapa, uwanja uko tayari. Ni mkiongozi ambaye anaonekana kwamba alikuwa na uchungu na Simba Sports Club. Kwa hiyo safari tumepata watu imara. Mimi nakwambia tarehe 16 tusipoifunga Yanga na achana na uchungaji. Ndio maana narudia kila saa, tusipoifunga Yanga uchungaji mimi naachana nao.
Kwani umeshaichungulia hiyo mechi mchungaji?
Mimi nimechungulia nishaona yangu, ndio maana nasubiria tarehe hiyo. Tarehe hiyo Yanga lazima afe kwa njia yoyote, kwa njia yoyote. Mtu akwambia njia yoyote ushanielewa. Njia yoyote ile Yanga lazima afungwe hiyo mechi. Wewe unaona pale nje tutazungumza nini tena sisi? Ikiwa tumefungwa na Yanga. Wewe unafikiri ligi tutaianzeje kama tumefungwa na Yanga? Wewe unafikiri wanachama wa Simba wataishije? Washabiki wa Simba wataishije kwa kipindi hiki ambao unafungwa na Yanga na ligi inaanza?
Kufungwa ni sehemu ya mpira lakini.
Hapana, uwezo ukafungwa mara zote na mtani wako. Basi unafungwa na mtani mara zote kwa nini? Why? Shida ni nini tufungwe mara zote? Hatukubali tena kufungwa na Yanga. Hiyo nasema tukubali. Kwa njia yoyote lazima Yanga afe.
Na ndio maana wenyewe wamesema kwamba nyie mnazungumza haya, wamewapiga mara tano mfululizo. Kinachofuata sasa ni kupigwa ya kichwani tu. Maana maumivu tayari mnasikilizia.
Na hiyo nasema hivi, na hiyo nyundo wanaosema nyundo, bahati mbaya bahati nzuri isije kawarudia wao ikawagonga wao wakafariki. Ndio hilo tu. Hiyo nyundo wanasema nyundo hiyo, mimi naiona kama itarudi itawagonga wao. Kwa sababu nyundo unaweza kuhamisha upande huu ukakosea kidole kaja akapaswa kidole. Nyundo hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi narudia tena. Ukimwona injinia, wale injinia 10 wale waunganishe wote ni sawa na mtu huyu basi.
Mmoja, Barbara Gonzalez
Ya, ni sawa na mtu huyu mmoja tena mwanamke.
alivyoondoka kipindi chake, alivyoamua kujitoa madarakani yeye mwenyewe binafsi, mapungufu gani yalionekana kwa baada ya kuondoka Barbara Gonzalez?
Misimamo ilikuwa haipo. Mfano kama yule angekuwepo, hata ile tarehe ile mechi usingecheza. Christian Magoli mwenyewe angekuwepo, ile mechi usingecheza ile iliyopita ile. Msimamo ungesema tupeleke timu, kwisha habari yake. Ila bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba wamerudi kipindi sahihi ambako Yanga ile nyundo waliotuelekeza sisi inaenda kuwagonga wao. Kwa hiyo uongozi huu tumeukubali na wanasimba. Kuanzia jana wanasimba wamefurahi sana. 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 Kwa hiyo sasa hivi wanaanza kuaksi Simba ile ya miaka 4 mfululizo ambayo inamgonga Yanga goli 5 goli 4, ndio watu wameshaanza kuaksi ile. Kwa hiyo wana Simba sasa hivi wanasubiria tu wakati ufike Yanga tumgonge tunavyotaka yeye.
Tumeona
Kikosi cha Simba ulichonacho. Umeelewa? Kikosi cha Simba ulichonacho unakosa nini? Walioko benchi wanatisha, pale mbele unasoa. Huku una Mpanzu. Umeelewa? Huku una Mohamed. Huku una Jean Charles Ahoua namba 8. 10 pale kama kawaida unampeleka captain wa Bafana Bafana. Hapa chini una Kante, hapa chini una Rushan. Umeelewa mpaka hapa? Hapa una Kamara. Hiyo Simba sasa itafungwa vipi?
Simba imesheheni
Huku wakina Kimnenisi wako benchi. Wakina Semfuko wako benchi. Wakina Morris wako benchi. Wakina Kagoma wako benchi. Hiyo ndio Simba nakutajia mimi hiyo. Mwaka huu watatajana majina mmoja baada ya mwingine.
mwaka huu.
Watatajana majina mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo kwa ujumla Simba Mungu uliumba mbingu na nchi, ibariki Simba. Wabariki wanachama wa Simba, wabariki washabiki wa Simba, wakang'ae tena. Simba ikang'ae, uongozi mpya uliopo ukang'ae. Simba ikafanye makubwa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla, na watoto waseme amen.
Amina. Mchungaji, bado usinikatishe, licha ya usajili ambao nyie mmeufanya, upande wa pili na wenyewe wanakuambia moto umewaka. Tumeshuhudia wao kwenye mechi zao za kirafiki, lakini Simba bado hatujaishuhudia live wachezaji wapya nini wanacho, lakini wao tayari kuna vitu vimeonekana. Celestine Kuwa akiwa na timu yake ya taifa jana amefanya msawazisho, inaonekana wana pia kikosi cha hatari.
Kwanza Yanga kitendo, mimi narudia tena, narudia kila siku. Yanga kutokuwepo kwa Aucho, Yanga hamna kitu.
Yanga kutokuwepo kwa Aucho,
Aucho ndio alikuwa mambo yote ndani ya Yanga. Na dirisha dogo
wanasema engine,
na Aucho dirisha dogo anarudi Yanga. Yaani amini maneno nakwambia. Aucho dirisha dogo anarudi Yanga Afrika.
lakini sasa yuko Singida Black Stars.
Ya, ameenda tu kule kwa muda na ni njia ile. Lazima arudi Yanga. Yanga bila Aucho hawezi kusurvive. Conte unampa Conte kweli? Conte eti ndio engine ya Yanga. Conte ndio engine ya Yanga kweli?
Wanakuambia ni hatari.
Unategemea sasa hivi unakutana na kina Kagoma na kina Kante. Hii Simba safari hii. Utaonea huruma Yanga Afrika. Mimi nakwambia mpaka half time unashangaa Yanga kala tatu.
Wanamtaja huyu jamani hatari Musa Bala Conte.
Nasema hivi, Conte ndio huyu ambaye alifungwa mara mbili mfululizo akiwa anacheza ile timu ya Tunisia. Kafungwa Dar es Salaam, kafungwa na Tunisia. Ndio mkata umeme wao alikuwa yule.